Mtazamaji wa Mshindo TV, leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ambayo fainali za kombe la Baraza la Vijana Cup limemalizika rasmi katika viwanja hivi vya Mao Zedong kwa timu ya Baraza la Vijana wilaya Mjini kutoa kombe hilo, ambapo ilikuwa ikichuana na timu ya Baraza la Vijana ya wilaya ya Chake Chake. Mtanange huo uliochukua dakika 90 uwanjani, ambapo kombe pamoja na medali zilitolewa na mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu Fatma Hamad Rajab. Baada ya kumalizika kwa fainali hiyo, Mshindo TV ilipata nafasi ya kuongea na Katibu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, ndugu Salum Issa Amir, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hakika leo tumekuwa na furaha kubwa sana sisi kama vijana wa Zanzibar, vijana wa Baraza la Vijana Zanzibar, kwa kuweza kuhitimisha kiu yetu ya kuweza kucheza fainali hii ya Baraza la Vijana Cup ya 2022 ambayo ilianzishwa kwa malengo makuu kama masita hivi. Malengo yetu moja ilikuwa ni kuweza kuimarisha Baraza la Vijana, sababu hii ni taasisi ya vijana, kwa hiyo inahitaji wanachama na wanachama wenyewe ni kuweza kuwapatia fursa ambazo zipo ndani ya mabaraza. Lakini pia kuna dhamira ya kuweza kuzungumza masuala ya udhalilishaji ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo tumeweza kusambaza ujumbe huu katika mechi zote ambazo zilichezwa, kwa sababu mtindo wa mechi, wa ligi hii ilikuwa ni mtoano ambao uliweza kujumuisha mabaraza ya vijana wilaya zote 11 za nchi hii. Lakini pia tulikuwa na timu moja ambayo ilikuwa ni timu alikwa, ambayo hii ilitokana na wafadhili wetu wa kijiji cha SOS. Kwa vile wao ndio wafadhili wakuu, timu yao iliingia kuweza kufanya wilaya ya 12 ili iweze kwenda ratiba kama ilivyo katika mtindo wa mtoano. Kwa hiyo tumekuwa na hatua hizi kwa kanda ya Pemba na kwa kanda ya Unguja. Kanda ya Pemba tumecheza timu wilaya zote 4 na hatimaye tukampata bingwa wa kanda ile ambaye alikuwa Chake Chake, kama ambavyo leo mmemuona akicheza fainali, na bingwa wa kanda ya Unguja ambaye ni wilaya ya Mjini, ambaye leo kwa bahati nzuri yeye ameibuka bingwa. Lakini zawadi zilikuwa ziko katika maeneo mengi. Tumeweza kutoa medals kwa kila timu, wachezaji wote, medals za kisasa zenye ubora, na tunawashukuru sana wenzetu wafadhili wa ligi hii wa kijiji cha SOS, kama ambavyo mnaweza kuziona ni medal nzuri, quality ambazo zinakubalika sehemu yote. Lakini pia tulikuwa tuna zawadi ya mfungaji bora ili kuhamasisha individual players na kuweza kuonyesha skills zao, lakini kuweza kuthamini. Basi mchezaji leo, mchezaji mfungaji bora aliweza kutoka na kitu cha shilingi 200,000 ambacho kinaweza kumfariji na kuweza kunywa juisi na kujifurahia ushindi wake. Lakini pia timu bingwa alikabidhiwa jumla shilingi milioni 3 kama ambavyo wenyewe mmekuwa mashuhuda pale. Timu ambayo imeshinda leo ile ya Mjini imeondoka shilingi milioni 3 plus medals, lakini na zawadi nyingine nyingi za ki document kwa maana certificate na vitu vya namna hiyo. Lakini na kombe ile kama ambavyo mmeliona ni kombe kubwa lenye thamani ambalo limekaa sasa kwenye records na zitabaki kwenye record kwamba 2022 kombe la Baraza la Vijana Zanzibar, basi wilaya ya Mjini ndio alikuwa bingwa. Lakini mshindi namba 2 ambaye ni wilaya Chake Chake, naye ameweza kujinyakulia shilingi milioni 1,500,000 pamoja na medals kwa wachezaji wote pamoja na certificate ambazo zitatolewa kwa ajili ya kumbukumbu zao. Kwa huu ulikuwa ndo mtindo wa ligi yetu. Tumekwenda, nashukuru alhamdulillah, lakini tuna furaha pia kuweza kusema na kutangaza kwamba jumla ya vijana wasiopungua 1750 wameweza kufikiwa katika ligi hii kwa ujumla wake. Na wote wamefikishiwa ujumbe wa sensa, masuala ya udhalilishaji, masuala ya baraza la vijana, fursa ambazo zipo katika kwa vijana ambazo zinatolewa na serikali yetu inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, lakini na mengine mengi ya kiujana ujana tumezungumza. Kwa hiyo kiujumla wake sisi tunashukuru na tunafarijika sana, na tunawashukuru sana sana wenzetu wa media. Wamekuwa wakirusha vyombo vya habari vyote, tunawashukuru sana, hususan nyinyi ambao leo katika finali mpo na sisi bega kwa bega. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunatuma ujumbe mmoja. Baraza la Vijana tumeanza, lengo na dhamira pia kuweza kuzalisha timu moja kubwa, kwa sababu Zanzibar tuna vipaji vikubwa. Kwa kupitia mashindano haya tumepata timu moja kubwa ambayo itakwenda kuwa timu ya Baraza la Vijana ya Taifa. Kwa hiyo kiujumla wake tunakuja, ndio tumeanza hivyo. Tunaahidi kwamba mwakani inshallah tunaenda kuboresha zaidi, na wadau wetu wapo, SOS wanatusikia na wadau wengine tunawakaribisha. Basi kwa hakika itakuwa ni sehemu ya kukuza vipaji na kuitafuta ile Zanzibar yenye neema kabisa. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Evelyn Wilson Baruti, ni afisa uwezeshaji shirika la SOS Zanzibar, lakini kwa hivi sasa naongea kwa niaba ya mkurugenzi wa vijiji vya SOS Zanzibar ambaye kwa kipindi hiki amedharulika, yuko Tanzania bara kwa ajili ya kuendelea na shughuli mbalimbali. SOS tunajulikana kama shirika ambalo linalea watoto, lakini tunajua kwamba watoto wale wakikua wanaingia katika hatua ya ujana. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, basi sisi tunatizama zile platform ambazo zipo ambazo zinaweza kuaccommodate wa vijana ambao wanalelewa katika vituo. Wanapotoka tunakuwa tuna mkakati wa kuweza kuwaunganisha na familia zao ambapo wanakwenda kule katika jamii. Kwa hiyo tunapotizama, hatuitizami SOS kama kijiji. SOS inafanya kazi Kwa ajili ya kutekeleza sera ambazo zinawekwa na serikali, na sisi tunamuunga Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuona kwamba yale malengo aliyoweka kwamba na sisi kama wadau wa maendeleo tunashiriki pamoja katika kuona kwamba tunafikia yale malengo ya kimkakati. Kwa hiyo sisi kama shirika la SOS kupitia platform ya Baraza la Vijana tumeona kwamba tunapokuwa na michezo inayokutanisha vijana wengi, lakini inawavutia walio wengi. Mbali na kuimarisha afya zao, lakini pia inatoa fursa ya wao kukutana, ambayo tunaita kwamba ni social interaction. Kwa hiyo kwa kuliona fursa hii tumeona kwamba sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinaendelea, na nadhani mnakuwa mnasikia katika taarifa za habari mbalimbali, ikiwemo na nyinyi kama wadau pia wa habari. Mmekuwa mkisikia taarifa nyingi zikitoka, na ukitizama kwamba wahanga wakubwa au watu, tukitizama kwa takwimu, vijana wengi pia wanakuwa aidha ni chanzo au pia ni sehemu ya changamoto ambayo wameathirika katika tatizo hili la udhalilishaji. Kwa hiyo tukasema kwamba tutakapotumia platform hii ya michezo, kwanza tutawafikia vijana walio wengi ili tuweze kufikisha ujumbe, na vijana ambao ndio tegemeo la taifa na ni nguvu kazi ya taifa, kwamba wao ndio watakuwa mabalozi wa kuweza kuzifikisha hizi taarifa, kuhakikisha kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais kupinga kabisa vitendo vya udhalilishaji. Tunafika hatua tukisema kwamba udhalilishaji sasa basi. Kwa vijana wakiamua, tunaamini kwamba vitendo hivi vitakemewa kwa nguvu na taarifa hizi zitawafikia walio wengi, na wao watatumia platform nyingine zilizobaki katika kukua wanatoa na kushare na kuona kwamba sisi kama vijana tutakuwa mstari wa mbele kuzuia, lakini pia sisi kama vijana tunawalinda wadogo ambao pia na wenyewe wanakuwa kuingia katika lika la ujana. Kwa hiyo tumeamua kutumia platform hii, na sisi tunasema huu ni mwanzo, na sisi kama shirika ambavyo kama nimeshasema awali kwamba tunalea watoto, lakini tuna grupu kubwa la vijana ambao tunao katika miradi yetu ya kijiji, lakini pia tunao katika miradi ya kuimarisha familia, na wengi kwa asilimia kubwa sasa hivi wako katika jamii. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili na tukiwahamasisha vijana hawa pia tunaowalea na wengine ambao wako katika jamii watumie baraza la vijana, waingie katika baraza la vijana wawe wanachama, na huku ndiko fursa zinakopatikana, kwa sababu sasa hivi fursa zipo nyingi. Sasa hivi tunakimbia, tunaenda kwa kasi ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo atakapokuwa wamejiingiza katika makundi haya, basi itakuwa ni wepesi na ni rahisi kuweza kufikiwa na kupata ile miradi mbalimbali, kupata ufadhili wa mambo mengi ambayo wao sasa yangeweza kuwafanya wawe bize, waepukane pia na hivi vitendo ambavyo vinaendelea vya udhalilishaji. Kwa hiyo kama shirika tunasema tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba hawa vijana kweli wanaimarika na wanakuwa taifa bora ambalo ni tegemeo la sasa. Na si hili tu, sasa hivi pia tuko na mkakati wa kuendelea pia kusupport katika kutekeleza ile sera ya miaka mingine mitano ya tunasema strategic plan ya vijana ambayo pia na yenyewe inaendelea. Tatu, na wewe kupitia hilo basi tuna hakika kwamba vijana wataendelea kunufaika na zile kazi ambazo tunazifanya, lakini kwa ujumla wote ni kwamba sote tunashirikiana pamoja katika kuendeleza ile gurudumu la maendeleo kuweza kuyafikia yale malengo ya kimilenia na malengo ya kimkakati ambayo pia yamewekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.